Na mimi with the exception na siasa zetu tulizonazo hapa nyumbani, mimi Azam wananidisappoint zaidi kimataifa kuliko hapa loko. Kimataifa ndio mahali ambako nadhani Azam alipaswa kuwa ameshawahi kufika group stage, alipaswa kuwa amewahi kufika hata robo finali kuliko hapa ndani. Tunajua hapa ndani siasa zetu tulizonazo kwa sasa hivi ni kama kila mtu kabla ya msimu kuanza, yani msimu wa 2025 2026, ukiambiwa predict nafasi mbili za juu utataja Simba na Yanga.
Of course.
Msimu wa 2029 2030 ukiambiwa utaje nani atakuwa kwenye nafasi mbili za juu kwenye ligi yetu, bado utataja Simba na Yanga. Unanielewa? Hapa katikati anaweza kuingia labda mtu mmoja tu, na yeye ni kwenye nafasi ya pili ambaye amekuwa Azam, ambaye ameingia mara nyingi hapa katikati. Kwa hiyo mfumo wetu wa ndani bado kiukweli kabisa, pamoja na investment kubwa za Simba na Yanga, hizi timu zinapewa favor kuliko timu nyingine yoyote, na ndio maana kwao ni rahisi kuweza kuupata ubingwa. Shida kubwa au the biggest disappointment kwangu ya Azam FC ni kutofanya vizuri kimataifa.
Kimataifa.